Ambazo bado hazijajulikana. Mungu anatafuta wale wamtafutao, anatafuta wale walio watakatifu, awe pamoja nao, awape hizo music. Lakini yuko wapi amtafutaye Bwana? Yuko wapi anayemtaka Bwana ili Bwana aende pamoja naye? Pendwa mtazamaji wangu, ninazungumzia tabia tano zitakazokutoa chini na kukuweka juu, tabia tano zitakazokuketisha pamoja na wakuu. Nasoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura 16 na mstari wa 18. Nimeanza tabia ya kwanza ya kwamba ni mtu ambaye Bwana yu pamoja naye. Sifa ya pili ambayo huyu mtu alikuwa nayo, yule Bwana anaposema, anasema ni mtu ambaye ni mtu mzuri. Mtu mzuri. Haleluya. Mtu mzuri. Kuwa mtu mzuri, kuwa mtu mwema ni tabia ambayo itakutoa chini na kukuketisha juu. Kuwa mtu mzuri. Watu wengi wamebaki chini kwa sababu ya ubaya. Ubaya ubwela. Wana tabia ambazo ni mbaya, wana tabia ambazo sio nzuri. Tabia nzuri ni gunia ambalo linakunyonya, linakuvuta chini, ushindwe kwenda juu. Ubaya. Mungu anataka kuinua maisha yako, lakini haoni utu wema, haoni utu uzuri. Lakini mtu huyu anasemwa kwamba ni mtu mzuri, na kwa sababu ya uzuri wake anatakiwa atoke huko chini aje akae pamoja na wafalme, kwa sababu ni mtu mzuri. Nisikilize vizuri, mtu wa Mungu, tenda wema, fanya mema. Biblia inasema kwa kitabu cha Wagalatia 6 na mstari wa 9, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Endelea kufanya mema, endelea kutenda mema, hata kama hakuna anayeona, wewe endelea kutenda mema. Daudi yuko porini, huenda hakujua kuna yeyote aonaye, lakini Mungu wa mbinguni anayejua kuona alimuona hata akiwa porini, alimuona hata akiwa peke yake. Huyu mtu akaenda akamtaja mbele ya mfalme. Oh, haleluya! Nisikilize vizuri, mtu wa Mungu, kama vile vile Mungu alivyo na kisasi cha mabaya, analipa kisasi cha mabaya, anawagharikisha watu kwa hasira yake. Oh, nataka nikwambie jambo hili, Mungu pia anacho kisasi cha baraka, anacho kisasi cha baraka. Nisikilize vizuri wewe ambao umemngojea Bwana, nisikilize vizuri wewe ambao umemsubiri Mungu, umedumu katika wema, umeumizwa na watu wabaya, moyo wako unavuja damu, umejeruhiwa, lakini hata hivyo umesema sitakutenda dhambi Bwana. Vile vile Mungu anavyolipaga watu mabaya yao, wapandayo ndio wanayovuna, anawalipa kwa kisasi, na Mungu atakutokea na kisasi cha wema, atakubariki kana kwamba amekasirika. Haleluya! Oh, hata fimbo kavu itachanua maua. Atakubariki Bwana, ndipo atakaposema tulizania huyu ni mjinga. Biblia inasema hata wakikuona mjinga hautapotea katika njia ile. Endelea kujikongoja, endelea kusonga mbele, maana Bwana anaona na Bwana analipa. Usitekwe nyara na waovu wanaokuambia ona sasa miaka inaenda, na wewe unasema nimejitunza. Miaka inaenda, na wewe unasema namngoja Mungu. Miaka inaenda, na wewe bado unaendelea kuumwa. Tumekwambia twende kwa waganga, unakataa. Mimi nakwambia mtu wa Mungu, endelea kung'ang'ana na Bwana Yesu, endelea kung'ang'ana na Yesu anayeokoa. Atakutokea yeye aketie juu, atakutokea yeye aliye juu. Ng'ang'ana kutunza uzuri, ng'ang'ana kutunza utu wema, ng'ang'ana kutunza utakatifu. Anakuja. Tazama, yuaja, yuaja na mawingu, Na kila jicho litamwona na kumlipa kila mtu sawa na matendo yake. Matendo unayoyafanya leo, ni kweli watu hawaoni, unafanya kwa siri, mke wako haoni, mume wako haoni, maana yuko safari. Lakini nataka nikwambie, pumzi yako inapeleleza mambo yote yaliyoko ndani yako na kuyapeleka mbele za Mungu. Siku moja utasimama kwenye kiti cha hukumu cha Mungu kutoa hesabu ya matendo yako, kutoa hesabu ya matendo yako. Utasimama mbele za kiti cha hukumu cha Mungu kutoa hesabu ya matendo yako. Biblia inasema niko mlangoni nabisha, mtu yeyote anayefungua mlango nitaingia kwake. Heri leo kama utafungua mlango ili uziache njia zako mbaya. Mtu mbaya na aache njia zake mbaya. Heri leo kama utaacha njia zako mbaya, utafungua moyo wako ili Bwana Yesu aingie ndani ya moyo wako, arekebishe tabia zako, arekebishe maisha yako. Yuko Yesu mrekebisha tabia, yale ambayo peke yako hauyawezi, Yesu anaweza kukusaidia. Hiyo tabia ya ulevi, tabia ya uchangudoa, tabia ya uasherati, tabia zote hizo za kamari, tabia zote za kamari umetamani kuacha, umekuwa addicted, lazima tu ukabeti na hela yako inaishia kwenye kubeti. Nataka nikwambie, ninamhubiri Yesu anayeweza kukubadilisha, aondoe tabia mbaya ndani yako, akupe tabia njema, akupe tabia njema. Hiyo tabia ya kupiga mkeo, hiyo tabia ya kujibu hovyo hovyo, hiyo tabia ya ugomvi iliyo ndani yako.